Bwana, kama utavyoweza kuona hapa, hii ni mechi ya Trabzonspor pamoja na Besiktas. Sasa leo nimekuja kukuonyesha jinsi gani ya kutafuta tips kupitia AI, lakini pia kuna maelezo ambayo nahitaji nikuambie ili mradi uweze kufahamu kuna nini ambacho kinaendelea ama unatakiwa ufanye vipi. Kwanza AI itakuletea uchambuzi kulingana na matokeo ambayo yametokea, lakini pia unaweza ukashindwa. Sasa nipeleke uchambuzi gani ili mradi AI iweze kunisaidia? Hatua ambayo natakiwa kufanya, itafute mechi yoyote ambayo umeikusudia. Mfano tunaweza tukaitafuta FC Barcelona, okay? FC Barcelona tutaingia mimi, kuna kitu kimoja kinaitwa, yeah, FC Tables. Hii ni website moja ambayo unaweza ukapata red card, ni vitu kibao. Mfano mimi niliichambua jana, ilikuwa mechi ya Real Sociedad pamoja na Real Madrid, na utafiti huu nimeufanya hivi karibuni tu na umenipa mafanikio. Unaona? Kwa hiyo hii inaitwa hivi hivi, unaweza tu search hapo FC Tables. Umeona? Kwa tutaingia hapa home. Hii sasa utaenda kuchukua maelezo ya mechi. Maelezo ya mechi kwa sababu hii ni website ambayo wametuma vitu vingi, red card, sijui nini, yellow card, goal attempt, vitu kibao. Kwa hiyo utaweza kuna nilio. So tutafuta hapa, tutafute yepi? Mfano halisi Newcastle. Okay? Newcastle leo wanacheza. Newcastle utaweza kuona hapa maelekezo yake, anacheza na Wolverhampton Wanderers, na hii ni head to head, utaweza kusoma. Sasa kitu ambacho unachotakiwa kufahamu ni kwamba hii AI inakupa matokeo, yaani asilimia kubwa wewe ukiulizwa leo Wolves na pamoja na Newcastle, kwa haraka haraka utasema Newcastle anashinda. Hali kadhalika pia AI anaweza kukupa matokeo kwamba Newcastle anashinda kutokana na takwimu ambayo imetokea hapo nyuma. Lakini pia AI inakataa kwamba mara nyingi mchezo wa mpira unatokeaga ama yanapatikana matokeo kulingana pia na hali ambayo imeingia uwanjani. Mfano timu ikiingia na inaingia tu wakapata kadi nyekundu, lakini pia timu inaweza kaingia isiendane na hali ya uwanja, hali ya hewa, mazingira. Kwa hiyo mazingira inaweza kusababisha mechi hiyo kuwa na matokeo tofauti. Lakini ili mradi kupata sasa matokeo halisi, unatakiwa na wewe uchambue. Lazima na wewe uchambue, ujiridhishe. Sasa tunaenda kuanza sasa. Mimi nitashikilia tu sehemu yoyote ile. Nitashikilia hivi kwa nguvu. Nikishashikilia kwa nguvu utaweza kuona maneno yametokea hapo. Hapo niliposhikilia hapo scores. Kuna neno copy, share, select all. Mimi nataka ni copy page zima. Kwa hiyo nita click select all. Kwa sababu ningeweza kuchukua, kuna vitu ambavyo siwezi tena kuvichukua. Kwa hiyo mimi nita copy hapa. Kwa hiyo nimekopi maelekezo ya huu uwanja, uchambuzi wote. Nikishamaliza hapa sasa nitaenda katika website ambayo inaitwa Gemini. Hii nimepata Google. Patikana Google. Nitakliki Gemini. Kwa sababu mimi nilishaanza kuuliza. Nilianza kuuliza mechi ya ilikuwa ya Feyenoord. Moja kwa moja waliweza kunipa correct score ambayo ilikuwa ni mzuri sana sana hadi mwenyewe nilishangaa. Ile mechi ya Feyenoord jana walinipa correct score ya 2-1. Umeona? Mimi nikaenda kuweka both team to score. Huwezi amini. Feyenoord amepata goli 2. Ah, sio Feyenoord, Feyenoord hapana, naniliu. Nadhani nimeshaisahau, sio Feyenoord. Maana Feyenoord si amesare. Yeah, kuna timu niweka correct score, ikapatikana correct score hiyo hiyo. Nikafanya na uchambuzi mwingine. Sasa ukishafika hapo uta search tu, utaandika nahitaji majibu kutokana na takwimu zinazo Vinavyoeleza kwenye mechi hii, timu gani ina uwezo wa kushinda moja kwa ngapi? Kwa magoli mangapi? Okay, sinaona hapo. Na hitaji majibu kutokana na takwimu zinavyoeleza kwenye mechi. Timu gani ina uwezo, okay? Ina uwezo. Nauliza ina uwezo wa kushinda na je, kwa magoli mangapi? Mimi nitarudi huku chini, nita paste sasa yale maelezo. Kumbuka pale nilikwambia jinsi ya kukopi. Kama hujui jinsi ya kukopi, tafuta video zinazoeleza jinsi ya kukopi. Kwa hiyo mimi nitakuja nita paste hapa. Na kupaste ni kushikilia hapo, unaona? Ukishikilia hapa lazima litokee neno paste, hii sehemu ya kuandika. Hii sehemu hii ukishikilia hivi lazima itokee neno paste. Hilo unaona neno paste imeshikilia. Kwa hiyo ukipaste maelekezo uliyokopi kule kwenye page yote yatatokea hapa. Kwa hiyo ndio uta click sasa. Uta click hapa. Kama hujaielewa video tafadhali rudia tena. Kwa hiyo yeye atakupa sasa, atakupa majibu kutegemea na takwimu ambazo, yaani takwimu unamtumia wewe. Unajua wewe ukikaa ukichambua utapata majibu. Sijui unielewa. Lakini ili mradi kurahisisha unampa yeye aweze kukuchambulia. Umeona? Kwa hiyo atakupa majibu. Sasa haya majibu changanya na takwimu za kwa, je, ni kweli? Inawezekana. Kama haiwezekani unaweza ukabadilisha kidogo ukaweka kitu cha tofauti. Utaweza kuona hapo Newcastle United alishinda game mbili, sijui draw, alilosi ngapi, utaweza kuona hapo. Na correct score yake ni 2-0. Yaani ana uwezo wa kupata goli mbili Newcastle peke yake. Haimaanishi sasa huyu wa ugenini hawezi kupata goli. Sio ugenini, yani huyu Wolves, kwa sababu hapo ameweka tu Newcastle, ameweza kumtanguliza Newcastle kwa sababu ndio ameamini kwamba anashinda. Haimaanishi kwamba Wolves hawezi kupata goli. Sasa mechi inaweza ikaisha Newcastle 1-0, inaweza ikaisha 1-1, umeona, inaweza ikaisha 2-2 hii mechi. Lakini yeye alichokuambia, amekwambia Newcastle ina asilimia kubwa ya kupata goli mbili. Kwa hiyo wewe utaomba goli moja over 0.5, utamwomba Newcastle kama Newcastle. Ukiona kama unamwamini sana utampa double chance. Ukimwona unamwamini sana utampa mazima Newcastle. Sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo hapo ndo atakusaidia ama ndo amekusaidia sasa. Amekusaidia kuchambua mechi. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza sasa kupata. Kwa hiyo hapo utajua kumbe Newcastle ana uwezo wa kushinda. Unajua okay, kama anaweza kushinda anafanyije sasa ili mradi pia kuongeza asilimia. Je, kweli? Ukiona kama kweli ukifanya uchambuzi, ukienda na huku uchambuzi wote sishakwambia. Ina maana wewe ukienda pia utafanya na uchambuzi wa kwako utajumlisha. Kwa hiyo hapa ni kutafuta odds kwa kutumia AI. Nadhani ni mzuri sana. Jana nilitafuta baadhi ya mechi fulani nikafanyia utafiti nikaona zinafanikiwa. Kwa hiyo pia kuna zingine zitafanikiwa, zingine zitaferi. Kumbuka mimi nimetumia Gemini, unaweza kaandika Gemini AI. Nimetumia Gemini na ile FC tables analysis ile. Umeona? Note kwa makini hivyo vitu viwili. Umeona? Note kwa makini vitu viwili. Au nitakutumia hapo chini ya video hapo uangalie jinsi wanavyoziita, uzisearch. Inapatikana huko Google. Sijui nimeeleweka hapo. Ehe, kwa hiyo ndio hivyo. Sasa unachohitajika, unachozingatia kufanya sio kila takwimu kwamba inaweza ikafanikiwa. Ndio maana nakwambia kumbuka kwamba hayo matokeo ya mpira yanabadilika, lakini pia yanaweza yakatokana kutegemea na hali ya hewa au mazingira, wameingiaje mchezoni, wanaweza wakaingia wakapigwa red card na kuaje. Kwa hiyo hivyo vitu inabidi uvifahamu na uvielewe. Ila na imani sasa ukitengeneza odds 10 ukaweka, odds 10 ukaweka, lazima ufanikiwe, lazima ufanikiwe nakwambia. Na lazima ufanikiwe nakwambia, lazima ufanikiwe. Ya, kwa hiyo nimekuja kuonyesha njia hii, ila nadhani maelekezo yote nimeelekeza.
Usinakili, na hizi ni takwimu. Asanteni sana, nadhani hapo utakuwa umenielewa jinsi ya kufanya. Na kama hujaelewa basi video nyingine nitapost tena, nitatengeneza tena nitapost.